Na mtazamaji, tuko hapa nyumbani kwa mganga wa tiba asilia, si mwingine ni Bujukano Mahungu John. Atatueleza shughuli hii ya uganga wa tiba asilia ikoje. Karibu kwa majina yako,
Na mimi kwa jina naitwa Bujukano Mahungu John, ni mganga wa tiba asilia nchini Tanzania.
na ni kwa muda gani sasa?
Sasa hivi katika tiba yangu mimi na miaka 22. Muda umeenda na muda.
Changamoto zikoje katika shughuli hii?
Changamoto katika shughuli zetu hizi zipo, ambapo sio nyingi sana. Changamoto zetu, ukiwa we mganga wa tiba asili unafanya uganga ambao huhifadhi miti ya asili, maana yake ni changamoto kuipata. Kwa mfano unapoona hapa kwangu mimi na eneo kubwa, nina miti aina nyingi design tu ambayo nishakaiweka kama ni miti yangu ya dawa. Kama unavyoona pori hili ni kuna miti michache ambayo haimo, kama miti michache ambayo haimo, nikitaka kuvuna dawa basi naenda kwa sehemu ambapo haipo, lakini kuna baadhi naileta na ipande panda hapa ili kusudi niwe nachumia karibu. Kwa hiyo ukiwa mganga wa tiba asili ukawa huna eneo la kuhifadhi miti ya asili, hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Kwa sababu mti kuupata sehemu ambapo unaweza kwenda kwenye mali ya asili bila kutafuta kibali cha kuruhusiwa, basi unaweza kupata shida. Hiyo ndio changamoto. Lakini changamoto nyingine katika sisi waganga wa tiba asili kwenye wateja wetu, unaweza mtu akaja yeye akajua wewe una dawa hii, kumbe huna. Sasa unapokuwa sio msema kweli, basi unaanza kulaghai watu. Lakini we mganga inatakiwa uwe msema kweli, usiwe kila tiba unaijua. Kuna tiba zingine kama huzijui, basi unasema mimi tiba sijui, basi una mwaifai aenda sehemu nyingine. Lakini
Ugumu wa tiba hii ni upi?
ugumu wa tiba hii paka uwe mtu ambaye unalala kwa kuota dawa zako na kuzijua, sio tu kufanya uganga bila kuota, kwa sababu uganga sisi ni kuzaliwa. Unazaliwa kabisa na fani hii, ambapo ukitoka nao tumboni Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ufanye kazi ya kutibu binadamu, basi nakuwa haina tatizo lingine la kuwa labda ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tiba hii ni nzuri sana. Tiba hii ni nzuri kwa sababu gani? Dawa zetu hazina kemikali, ni dawa ambazo ziko free kabisa. Kama unachimba mizizi basi unachimba mizizi, kama unavuna majani basi unatengeneza kwa majani. Kwa hiyo dawa zetu hazina kemikali labda ya kusema hivi umechanganya na mambo mengine ambayo yanasababisha sumu.
Wamesema kwamba dawa hizi mara nyingi lazima uote. Pengine hata mgonjwa akifika hapa unaoteshwa dawa ya kumchimbia huyo mgonjwa.
Mgonjwa anayekuja hapa kama nimemwona kwenye usiku nikaelezwa tatizo hili utalitibu kwa namna hii, basi ndio nampokea. Lakini kama sijamuona siwezi kumpokea, kwa sababu siwezi kupokea kitu ambacho sijaelekezwa. Lakini kama nimemuona na mimi kwenye njozi zangu naelekezwa, huyu bwana naomba umtibu hii, unamtibu bila shida kabisa. Ila kama ukimtibu bila kuyaona, tunahangaika sana kumponyesha. Lakini ukiwa umeonyeshwa basi ni rahisi sana. Unaweza ukampokea mgonjwa hujamuona, lakini ukakaa naye baada ya siku mbili tatu, lakini huoni. Unakumbuka dawa uliyomtibia mwingine, unaifananisha ile ugonjwa. Huu ugonjwa nilimtibu kwa dawa hii, basi unaanza kutibu namna hiyo.
Kwa nini mara nyingi sana tiba hii inafananishwa na mambo ya miujiza?
Tiba hii wengi wanazifanya hivyo kwa sababu kweli ukiangalia tiba yetu ya tiba asili inakuwa kama ya miujiza, kwa sababu tunahusisha sana mambo ya mitambiko. Kwa mfano unapoona sasa hivi hapa wanajenga mitambiko zangu. Mitambiko hizi unapoziona zikiharibika ukaacha kuzijali, basi hata zile ndoto jozi zako zinaanza kuwa hazileti mambo mazuri. Ndio maana sasa wengi wanatuhusisha sisi ni mambo ya ushirikina, ni mambo ya nini, lakini kumbe ndio taratibu zetu. Kwa sababu dawa hizi sisi hatutibu kwa sababu tu eti nimefundishwa mti. Tunatibu kwa sababu ya mizimu yetu ambayo wakina babu zetu enzi hizo walikuwa wanafanya mtaratibu kama hizi. Sasa wanapokuja nakuta nyumba kama hii imeharibika, wanakufungia ndoto au dawa zisifanye kazi. Basi ndio maana unaona kama leo hapa wanazitengeneza, wamezikarabati ili kusudi sasa kama ni antena ianze kushika vizuri.
Na mara nyingi njozi hizi huwa zinawapata muda gani?
Njozi hizi mara nyingi sana inategemea. Unaweza kuwa umelala usiku ukaonyeshwa vizuri, au unaweza muda huu ukaona usingizi mzito sana, ukaambiwa, ukaona tu kichwa kimekuwa kizito sana, unaweza ukapumzika, basi ukaletewa na kuna mtu anakuja, hebu fanya 1 2 3. Kweli ukishtuka baada ya masaa mawili mtu unamuona. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo mambo ya tiba asili tusiyafananishe sana na mambo ya ushirikina.
Ushirikina na tiba asili niko tofauti kabisa. Ndio maana mganga wa tiba asili haruhusiwi kukamata dawa mbaya ya kumharibu mtu mwenzie. Sisi haturuhusiwi, tunaruhusiwa sisi kumsafisha mtu amechafuka nyota yake, mtu amehangaika mambo mengi, ameharibiwa. Sisi ndio tunafungua, sisi ndio tunasafisha, na sisi ndio wapiga msasa uli mtu urudi hali ambayo ulikuwa nayo tangia zamani, halafu ikaharibiwa. Kwa sababu ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo yanapita. Unaweza ukapita sehemu ambapo wametengeneza ambao ni washirikina, wewe ukapita pale ukazoa yale mauchafu, sasa ukaharibiwa hata kazi yako.